Twashukuru Muzdalifa kutufanyia mambo haya, twashukuru kwa Mungu awaeke na shukrani kubwa, hatuna cha kuwalipa, atakowalipa ni Allah, ila shukrani kubwa sana.
Okay.
Kila wanapopata uwezo wasaidie na wengineo.
Inshallah, inshallah. Mama zetu wana furaha, wanasema wanawatamania na wenzao, na ndivyo Uislamu, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu lile lile unalolipendelea nafsi yako. Wewe wapenda mazuri na wenzako wapendelee mazuri. Ndivyo alivyozungumza mama. Ni hadithi hiyo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile furaha na raha unaoipata hapa wanawatamania na wengine pia wafanyiziwe hivyo. Tuzetu ndani, tuzetu ndani. Asalamu alaikum. Naam.
Karibu, karibu, karibu.
Sheikh Tahir, vipi hali? Mambo mazuri.
Karibu, alhamdulillah.
Mashallah, nasema nakumbuka hapa nilipitishwa na rafiki yangu katika kipindi cha nyuma, akanielezea kuhusu
Wa alaikum salam. Hujambo mama? Hali yako? Nashukuru.
mashallah.
Wewe kwako ni wapi? Ni pale? Haya, inshallah.
Oh, mashallah.
Salamu alan, hujambo bibie? Hali zenu? Wazima? Namwona mdogo wake Rashidi hapa.
Mashallah.
Inshallah. Hii baadhi ya wazazi wetu ambao ndio watoto wao tuliopatia.
Oh, basi rafiki yangu akanielezea kuhusu hizi apartment, akaniambia ni kuwa huwa zasaidiwa mayatima, lakini hupewa wale mayatima zikawa ni zao.
Ndio.
Likanishangaza hili jambo. Sasa leo kwa bahati nzuri niko na wewe ukanigusia kuwa ni zenu hizi zasimamiwa na nyinyi, labda utuelezee kwa upana zaidi ili tupate kuelewa, yani wa alaikum salam, kuelewa tupate kuelewa zaidi kuhusu jambo kama hili la kheri, ili watu wengine pia wapate kuiga.
Waalaikum salam. Hali zenu je? Sawa sawa. Hili jambo alhamdulillah mwenye tuli ya kuona kwamba tutawasaidia vipi watoto, na ilikuja kwa sababu baada ya barabara hii ya Pangani, wakati wanataka kuanza kujenga, kuna baadhi ya wanafunzi wetu walikuwa nyumba zao zilivunjwa. Kwa hiyo ile athari ya kuvunjiwa nyumba wale watoto tuliona mpaka school. Baadhi ya watoto walikuwa hawana makazi, akija pengine amehama mtaani, sasa hivi hayakai tena maeneo karibu na shule, anahama kwa ndugu ambaye yuko mbali sana. Kwa hiyo ile athari tulipoiona tukatafuta namna ya kuwasaidia kwa maana ya makazi. Kwa hiyo alhamdulillah likajitokeza shirika la wenzetu kutoka Uingereza wanaita Waterfall, na tulipoeleza ile haja, mashallah wakalipokea, na walipolipokea tulianza kwa kujaribu, tuliwajaribia watoto watatu mwanzo, alhamdulillah ikawa ni faraja kubwa baada ya kuwakabidhi nyumba wale watoto. Tukaja tukawapa tena watoto sita, mashallah walifurahi.
Na kila mtoto mmoja mnampa apartment nzima, yani nyumba ya rumu mbili na sitting room na jiko na choo, si hivyo?
Huwa kuna vyumba viwili na sebule, sitting room, sio?
No.
Kwa hiyo lile wazo likawa linakuwa siku hadi siku, alhamdulillah. Mara mwisho mwaka juzi wakaja wakasema basi kama inawezekana, kama kuna zaidi ya watoto kuweza kuwasaidia, tukawateua baadhi ya watoto pale pale school. Tukajaliwa basi tukafanya project kubwa sana miaka miwili iliyopita mpaka mwaka jana tukaikamilisha, tukawakabidhi. Sisi huwa tunawakabidhi watoto kwa maana hii inakuwa ni yao moja kwa moja. Yaani baada ya pale unapompatia, sio kwamba anakaa alafu akimaliza skuli unamtoa. Ukimpatia kwamba umempatia ni yake moja kwa moja.
Mtoto akifikia umri gani ndo huwa mnampatia jukumu la kuishi katika nyumba hizi?
Wallahi wakati tulipofuatilia katika masala ya kiserikali ni kwamba mtoto mdogo huwezi kumpatia kwa wakati ule, na nilikuwa hatuwezi kumpatia labda mlezi wake, itakuwa tena milki ile ya mlezi, lakini sisi mlengo ulikuwa ni ule mtoto. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao umetuelekeza kwamba zile hati anakabidhiwa, inakuwa kwenye jina la taasisi, kwa maana Masjid Muzdalifa, lakini itakapofikia umri wa mtoto miaka 18 umiliki automatically unahama kwa yule mtoto ambaye ni mlengwa. Kwa hiyo sasa hivi taratibu zile Mtoto akifika miaka 18 huwa ndo zinakamilika, lakini sasa hivi pamoja kwamba tayari tulishawakabidhi, lakini bado hati ziko katika jina la Muzdalifa. Lakini atakapokamilisha miaka 18 automatically ile inahama umiliki.
Na watoto mnaopatia nyumba hizi ni wale wanaosoma katika markazi yenu ya Muzdalifa, sio?
Sahihi, sahihi, sahihi. Wale watoto ambao tunawafahamu, tunawajua, tunawalea, tumewasomesha, ndio wanaopata bahati mara nyingi.
Na mpaka sasa mko na maeneo mangapi? Ni haya peke yake au manake mmeona kuna maeneo mengine tumeyapita kule, labda ni maeneo mangapi?
Tuna maeneo zaidi ya manne. Tuna maeneo zaidi ya manne. Kuna ambao zilijengwa tofauti kidogo na maeneo haya. Kuna nyumba mbili mahali, kuna nyingine tulijenga moja na nyingine tukajenga sita, kuna nyingine tukajenga sita nyingine eneo lingine, na hapa pana nyumba 13 hapa kwa ujumla.
Na hapa oh, mashallah, nafikiri ndugu zangu watazamaji wapendwa, umeipata picha kamili ya jambo kama hili la kheri. Yani ni yatima baada ashakamilishiwa masomo yake na tarbia na kila kitu ambacho kwamba yahitajika mtoto apewe na mzazi, ashakamilishiwa, basi wakadhibiwa nyumba aishi yeye na yule msimamizi wake, na nyumba akikadhibiwa, akadhibiwa ni nyumba yake. Ni jambo adhimu, ni jambo kubwa kwamba mimi ndo mara ya kwanza jambo kama hili kuliona, ingawa nilipitishwa na rafiki yangu katika kipindi cha nyuma hapa, nikaonyeshwa hizo nyumba na nikaelezewa, lakini nikawa nina wasiwasi. Lakini leo tumewapata wahusika wanatuambia kuwa ni kweli, ni kweli yatima yule ambaye amezaliwa hana baba, hana mtu wa kumtizama, leo amilikishwa nyumba baada ya kuwa ashapewa kisomo cha ilmu ya dini, ilmu ya shule na ilmu ya sekula, ashakamilishiwa, aambiwa na nyumba hii ishi wewe na msimamizi wake, ikiwa ni mamake, ikiwa ni dadake mkubwa, ikiwa ni nyanyake. Basi ni jambo adhim ambalo kwamba linabadilisha maisha ya yule mtoto kiasi kwamba mpaka asiyekuwa yatima atamani kuwa yatima.
Yeah.
Mwenyezi Mungu awabariki.
Kuna baadhi ya watoto, huyu kamaliza mwaka huu tu, katika wale watoto ambao wametoka pale skuli mwaka huu, maana safari yetu walitoka watoto 34 wakamaliza standard 7.
Oh, masha.
Huyu bwana ni mmoja wao.
Labda mmoja wenu aweza kutupa hisia yake juu ya jambo kama hili.
Twashukuru Muzdalifa kutufanyia mambo haya, twashukuru kwa Mungu awaeke na shukrani kubwa, hatuna cha kuwalipa, atakowalipa ni Allah, ila shukrani kubwa sana.
Okay, asante sana. Kuna
Kila wanapopata uwezo wa usaidie na wengineo.
inshallah mama zetu wana furaha, wanasema wanawatamania na wenzao, na ndivyo Uislamu, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu lile lile unalolipendelea nafsi yako. Wewe wapenda mazuri na wenzako wapendelee mazuri. Ndivyo alivyozungumza mama, ni hadithi hiyo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile furaha na raha unaoipata hapa wanawatamania na wengine pia wafanyiziwe hivyo. Barakallahu fikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.